Movie inaanza, kuna mchizi anaingizwa gerezani, huku askari magereza wanaongea kwa kejeli kwamba kwa hiyo ulidhani watakupeleka selo VIP sio? Kwa hiyo wakamfikisha selo husika, wakamfungua pingu kisha wakamuingiza ndani. Mchizi kuingia hivi akaanza kulia kishenzi, kisha tunasikia sauti yake yeye mwenyewe huyu jamaa anasema, najua unashangaa imekuwaje niko hapa, sehemu ambayo sitakiwi kabisa kuwepo. Ni story ndefu lakini naomba nikuelezee. Kwa hiyo jamani, kwa umakini kabisa naomba tumsikilizeni huyu jamaa. Kwanza tumjue ni nani na kafanya nini mpaka sasa hivi yuko hapa. Frida's Hair TZ tunauza human hair wigs aina zote, raw ya ukweli kabisa kutoka Cambodian, Malaysian hadi Peruvian ambazo unaweza kuvaa bila hata tone ya gundi. Tunashonea weaving, tunasuka tight knots, tunafanya wig revamp, yani hata kama wig yako imechoka tunaifanya na kuwa mpya kabisa. Pia tunauza all accessories kama mafuta ya wigi, spray na mengine mengi. Ukiwa na wigi yako pia tuletee, tutaifanya uweze kuivaa bila gundi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Sinza Mori, opposite na kituo cha mafuta cha Big Boni. Dodoma tupo Chako ni Chako na Mwanza tupo kona ya Bweru. Tunatuma mizigo kwa uaminifu mkubwa mikoa yote Tanzania na hata nchi jirani pia. Nasubiri nini? Frida's Hair TZ, best quality hair at affordable price. Sasa story inaturudisha miaka 15 nyuma, kipindi mchizi huko chuo kabisa. Anaendelea kutusimulia stori yake akisema jina lake anaitwa Tega na alikuwa akisoma computer engineering, lakini pia alikuwa na rafiki yake kipenzi anaitwa Tunde. Anapenda sana kucheza mpira na walikuwa wakisoma kozi moja pia. Walikuwa karibu sana kama ndugu kabisa. Lakini pia ukiachana na hayo yote, Tega alikuwa anampenda msichana mmoja mrembo sana anaitwa Folashade. Ngoja we, ananipungia mkono mimi au? Hapana, haiwezekani. Lakini mbona anakuja hii njia? Ni kweli ananipungia mkono mimi. No, no, alafu si nilikula suya na vitunguu leo. Ngoja nipulizie unyunyu kidogo. Alafu mwangalie ili shati baadaye ningevaa lile anti alilonipa. Ila okay, ngoja na mimi nisogee. Fola akampita. Kumbe alikuwa hata mpungii mkono yeye wala nini. Alikuwa anampungia mshikaji wake Tunde. Tunde alikuwa anapendwa na kila binti anayesoma hapa chuo kwa sababu ya kucheza mipira na nini. Watu wengi walikuwa wanamshangaa Tega anawezaje kuwa na rafiki mwenye madoido kama Tunde. Na licha umaarufu wake hapa chuo, Tega anasema bado alikuwa rafiki mzuri sana kwake. Hata mchizi alipokuwa akidaiwa na watu waliowakopa, Tunde alikuwa anamsaidia kulipa. Akiwa anaumwa lazima mchizi ampeleke hospitali na nini. Maisha yao ndo alikuwa hivyo. Sasa kuna siku Tunde akampa idea ya biashara Tega kwamba akimaliza chuo wafungue kampuni yao ambayo inadili na marketing development, ethical hacking na kila kitu ambacho wanajifunza hapa chuoni. Na wakifanikiwa kampuni yao ikasimama kabisa, Tunde atakuwa CEO alafu Tega atakuwa COO, yani Chief Operating Officer. Huwa ni cheo namba 2 baada ya CEO. Tega yeye akaunga mkono tu wala hata hakupinga. Tunde pia alipanga hiyo kampuni itaitwa TF Solutions, yani Tunde Funnyland Solution. Wakiwa hapa kuna washikaji wakaja wanamlalamikia Tunde kalala na demu wa mshikaji, eti kisa walibeti. Pakavurugika kishenzi pale, mwisho washikaji wakaondoka. Lakini Tunde wala hakuonesha kujali. Sasa kuna siku walikuwa wanatoka kwenda kwenye party. Tega akapigilia lile shati ambalo alipewa na anti yake. Tunde akalisifia sana hilo shati, mwisho akaliomba kwamba litampendeza sana akilivaa yeye. Yaani mchizi ndo ikogo hivyo, akipenda kitu lazima afanikishe kukipata, hajali hata kama kuna mtu atakosa kwa sababu ya machaguo yake. Ila msimulizi anasema bado Tunde alikuwa ni rafiki poa sana kuwa naye. Basi mwisho wa siku washikaji wakahitimu chuo. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa kila mwanafunzi, lakini alikuwa majonzi kwa hao marafiki wawili. Wakaagana pale, wakaidiana kwamba watakuwa wanawasiliana kwa simu. Mwisho Tunde akaondoka. Miaka 10 ikapita, Tega akawa CEO wa kampuni ya tech inayofanya poa sana hapa nchini na hata nchi za nje pia, na kampuni yake akaipa jina TG Solutions. Yaani inafanya vizuri, inajulikana, ina tuzo kibao na mafanikio makubwa. Lakini shida ni moja, imepita miaka 10 sasa na mchizi hajawasiliana kabisa na Tunde. Kampigia sana lakini hampati. Tuma SMS nyingi lakini wapi, mchizi hapatikani kwa namna yoyote ile. Mchizi anasema anakumbuka walidiscuss kwa pamoja idea ya kufungua kampuni ya tech walivyokuwa chuo, lakini kwa kuwa Tunde alikuwa patikani ikambidi afungue TG Solution peke yake sasa bila mchizi. Lakini anatamani sana rafiki yake aone mafanikio makubwa aliyoyapata kutokana na kale kaidia kadogo tu alikokajadili chuoni. Alimtafuta Tunde kila kona mpaka akaajiri mpelelezi binafsi, lakini wapi, mchizi hakupatikana. Hakukuwa na ishara yoyote ya kumpata, yaani kama vile mchizi hakuwaigi kabisa kutokea kwenye hii dunia. Sasa siku moja Tega anasema alikuwa mbiuni kabisa kukata tamaa kuendelea kumtafuta rafiki yake, lakini akapokea simu kisha akapewa taarifa kwamba Tunde kapatikana. Mchizi akafurahi sana. Basi chapchapu akajibwaga kwenye gari yake kwenda kukutana na rafiki yake baada ya miaka mingi sana kupita. Akamkuta mchizi kachoka kishenzi, anafagia geto lake tu. Ah, Tega, Tega! Akamkumbatia pale kwa bashasha kubwa.
Kwa hiyo akakaa chini, Tunde akamwelezea rafiki yake jinsi dunia ilivyomgeukia baada tu ya kumaliza chuo. Wazazi wake walifariki kwa ajali ya ndege, na licha ya baba yake kuwa tajiri sana kipindi anafariki, biashara zote alizoziacha zikaingia kwenye madeni makubwa. Benki zikaja na zikachukua kila kitu, kampuni na mali zote. Yaani hivyo tu, Tunde akaachwa mweupe na mchizi hakuwahi kuishi maisha magumu toka azaliwe, lakini ndo hivyo ikawa inambidi. Kwa hiyo Tega akamwambia Tunde kwamba kipindi tuko shule tulikuwa na ndoto ya maisha ambayo tunataka kuja kuishi, lakini bro, mi naishi hizo ndoto sasa hivi na nataka uje ujiunge na mimi. Tunde jicho likamtoka. Mchizi akamgea mkono, Tunde akauchukua kisha akamshukuru sana mshikaji wake Tega. Muri muri agwapika. Basi wiki tatu mbele mchizi akaitisha kikao cha bodi na akamtambulisha mshikaji wake Tunde kama COO, yani Chief Operating Officer. Watu makofi tu. Kwa hiyo cheo ambacho alipangaga angekaaga Tega, kakaa Tunde. Baada ya utambulisho, Tega alikuwa anaenda kumpokea Mr. Ethan, mwekezaji mpya huyo. Hivyo akamwacha Tunde na wafanyakazi wengine pale, mikono mingi wanapeana. Huku airport, huwezi amini, Tega akakutana na kipenzi chake cha miaka yote, Folashade. Akaanza kujisukuma mwenyewe sasa amsemeshe. He Mungu, naomba awe ananikumbuka tu. Fola akasimama, hakuelewa. Ni mimi Tega. Tega rafiki yake Tunde kipindi hicho chuo. Oh, ndio. Wow. Nilikuwa nafikiria lakini kumbe ndio rafiki yake Tunde wa chuo. Unaonekana tofauti, yani uko vizuri sana. Chizi naye akasema hata wewe pia bado unazidi kuwa mzuri tu. Fola akasema asante. Kwa hiyo nini kimekuleta hapa airport? Mchizi akasema oh, kaja kumchukua mwekezaji wake toka nje, anatokea Singapore. Una mwekezaji kutoka Singapore? Mchizi akasema ndio, na kampuni ya tech sasa hivi inaitwa TG Solutions. Oh, inavutia sana. Yaani sikuwahi kuwaza kama ungekuja kuwa achana na hiyo. Mchizi akauliza vipi kuhusu wewe, unafanya nini? Fola akasema anafanya biashara ya kununua na kuuza vitu vya kifahari kwa ujumla, lakini pia huko Singapore huwa anakwenda sana kuchukua mzigo. Tega akasema hiyo nzuri sana. Fola akauliza vipi kuhusu Tunde, sijawasiliana naye toka tumalize chuo. Mchizi akasema yuko poa, hata hivyo tunafanya kazi pamoja. We, haiwezekani bana. Mchizi akamwambia ni kweli. Kwa hiyo miaka yote na ujana wote huwa hujafanikiwa kuwatenganisha nyie? Wakacheka sana pale. Fola akasema basi sawa, nimefurahi kukutana na wewe, ngoja niendelee na safari zangu. Kabla hajaondoka mchizi akamzuia kisha akamuomba namba yake. Fola naye akampatia bila mambo mengi, wakaagana akasepa. Na baada ya muda mchizi akampokea mwekezaji wake. Miezi miwili mbele simu zikawa nyingi kati ya Fola na Tega. Wakawa wanaongea kila siku, mchumbi anacheka tu usiku mzima, mchizi si ana mawe bana. Tega anaendelea kusimulia, anasema kwamba alimwacha aende mara ya kwanza, lakini raundi hii haturudia tena hilo kosa. Kwa hiyo akawa anamgharamikia vibaya mno, kila siku zawadi za kila aina, mpaka mchizi akawa anapoteza focus akiwa kazini, anaangalia tu picha za kipenzi chake. Kwa hiyo nafikiri tukienda mbele kwenye Jumatano hivi itakuwa saa Tega. Oga Tega. Mchizi ndo anakurupuka eti. Kinaendelea nini? Naweza kuona hiyo? Mchizi akampatia simu. Issue ya Fola naona inakuwa serious sasa. Mchizi akasema ndio, uko sahihi. Fola huyu huyu ambaye chuo kizima kilikuwa kinammezea mate. Ila wewe umekuja umevamia tu ukaondoka na moyo wake. Kwa hiyo una mpango gani naye kwa sasa? Tega akasema anataka kumuomba amuoe. Tunde akamuuliza uko serious? Mchizi akasema ndio. Tunde akampongeza sana. Basi bana, Tunde kuwa CEO wa hii kampuni, mafanikio yamekuwa ni makubwa sana. Kila siku anaenda juu tu. Tunde alikuwa serious sana na kazi. Na mwisho wa siku Tega akamuoa mwanamke anayempenda, mwanamke wa ndoto zake. Tega anaendelea kusimulia, anasema maisha yakazidi kuwa mazuri, kila siku ni baraka tu. Na leo hii Mungu akampa baraka kubwa zaidi. Mke wake akampa taarifa kwamba ana mimba. Walisherekea kama vichaa humo ndani. Mabusu hapa na pale na nini. Fola akaenda kujifungua nchi za nje huko. Tega hakuweza kwenda naye kwa sababu ya ubize kazini. Ila Fola alijifungua salama mtoto wa kiume na wakampa jina Abidemi. Siku anarudi nyumbani akakaribishwa na maua kibao. Akamshukuru sana mume wake. Mchizi akamnyanyua kijana wake, furaha iliyoje. Mabusu na nini. Maisha yake mchizi yamenyooka sana. Sasa shida itakuja kuwa ni nini? Miaka miwili mbele, washikaji wanaendelea kupiga mzigo. Tunde akamwambia kwa jinsi unavyokwenda wewe mzee, mwanao anaweza asikutambue akikua, licha ya kwamba mnaishi nyumba moja. Mchizi akauliza unamaanisha nini wewe? Mzee unafanya sana kazi. Yaani unafanya kazi kuliko hata askari wa usalama barabarani. Tega akacheka kishenzi. Mzee Mr. Ni, pumzika, chukua muda, pumzika na familia yako, relax. Mimi nitasimamia kila kitu hapo ofisini. Tega akasema Fola ni mwelewa sana na wala hata hana shida. Lakini pia tukiongea kuhusu swala la familia, we mzee, kwa nini bado uko single? Hujawahi kunitambulisha kwa mwanamke yoyote. Tunde akapoteza hiyo mada, akasema eti kwamba kuna email alitakiwa kwenda kutuma na hajatuma. Akanyanyuka akaondoka. Huku nyumbani mida usiku mwingi, Abidemi anacheza na mama yake, lakini imeshakuwa usiku sana. Hivyo Fola akamuita mfanyakazi ampeleke mtoto chumbani akalale. Ile naye anataka kwenda kulala sasa, mara mchizi akaingia kutoka kazini, akamuulizia mwanae.
Fola akamwambia unajua muda kabisa, sasa hivi ni saa 5, kwa hiyo ameshalala. Kisha akamwambia na imani ulipata lunch au dinner na hawa wawekezaji wa Kijapani, wa Kituruki na Kimarekani. Kwa hiyo ngoja tu nitoe chakula changu. Mchizi akamwambia hebu usiwe hivyo. Nisiwe hivi? Tega, hujawahi kuwa karibu. Hata mwanao anakuona mara chache sana. Unatuacha kwa miezi, unasafiri huko unasema uko kazini. Na ukirudi ukiwa hapa mjini unatumia muda wote kazini, kuanzia asubuhi mpaka usiku, usiku mpaka asubuhi. Yale yale alikuwa anasema ndugu Tunde. Mambo yameanza kuwa mengi. Kwa hiyo kuwa bize sana na kazi kwa mchizi kukaanza kuathiri ndoa yake. Maisha yake yalikuwa amenyooka sana, lakini hii inaenda kuwa changamoto kubwa sana kwenye maisha yake. Tanielewa baadaye. Washikaji wakawa wanagombana kila siku. Sasa siku anatimiza miaka 5 kwenye ndoa yao, mchizi anasema hiyo ndio ilikuwa nafasi pekee ya kuonesha kwamba anampenda mke wake licha ya kutokuwa karibu mara kwa mara. Mchizi alijaribu sana kuongea maneno matamu hiyo siku, lakini Fola wala hata ajali, yeye anakula tu. Mchizi pia akamwaga pongezi kwa mshikaji wake wa toka miaka hiyo, Tunde Faniran. Watu makofi tu. Baada ya muda Fola naye akasogea mbele, lakini sura yake tu inaonyesha hana furaha kabisa, na watu waliligundua hilo. Kwa hiyo Tega akawatoa pembeni watu wote kwenda kumpa zawadi mke wake. Alimnunulia gari Benzi moja kali sana. Ila Fola akaishia kusema tu asante, hakufurahia sana. Basi wakarudi nyumbani baada ya shughuli. Abidemi analia kishenzi muda huo. Dada wa kazi akamchukua kwenda kumlaza. Sasa wakabaki washikaji tu hapa sebleni. Mchizi akaanza kumwahidi mkewe kwamba atajitahidi sana kuwapa muda raundi hii yeye na mtoto, lakini pia waende world tour, yani wazunguke nchi tofauti tofauti wafidie muda waliopoteza. Kwa hiyo watakuwa wao tu, hakuna masimsimu, hakuna usumbufu, sijui vikao, yani wao tu. Hizo kauli zikamlainisha Fola, akapata na tabasamu usoni. Mara hapo hapo simu ya mchizi ikaita, ikabidi apokee maana walikuwa wanampigia mara kibao. Akasema chochote unachotaka kuniambia, mimi niko bize, subiri mpaka kesho. Ah, hapana, kesho sawa. Simu ikakatwa. Fola akasema nimeipenda hiyo. Kweli eh? Kwa hiyo tunaanzia wapi hii world tour? Tunaenda Mauritius, Santorini au Maldives? Fola akasema nilisikia Spain ni sehemu nzuri sana ya kwenda. Spain? Ndio. Hapo hapo simu ikaita tena. Ngoja niweke silent. Ile kutoa simu hivi akakuta anayempigia ni mtu muhimu sana, Engineer Badu. Hivyo akaomba kuongea naye kidogo tu, mke akamruhusu. Mchizi akasogea pembeni akaanza kuongea naye. Badu akamwambia kwamba wale jamaa walikuwa wanaingia nao dili nono mno wanaitwa Teslat, wanataka wakae kikao Jumatatu. Kwa hiyo anatakiwa kupanda ndege ya kwenda Ireland kesho saa 9 kamili mchana. Na hawezi kulipoteza hili dili sababu ni kubwa sana. Hawajui ni lini tena watapata dili kubwa na nono kama hili endapo atalikosa. Na wakishalipata tu washikaji wakasaini, basi Tega anaweza kuchukua likizo yoyote atakayotaka. Mchizi kinyonge sana akasema sawa, kisha simu ikakatwa. Kimbembe kikaja kumwambia mke sasa. Alivyorudi tu Fola akaanza kumchapa vinywaji, anamwambia amalize hii glasi yote alewe vizuri wakakinukisha usiku wa leo. Mwisho Tega akamfungukia mke wake kwamba kuna kitu kimetokea. Akamuelezea pale na wanataka niende Ireland kesho. Fola akajaa hasira kishenzi, akaanza kumwaga maneno mengi mno kwamba mchizi ni mbinafsi, anajifikiria yeye tu. Maneno mengi mno mpaka akawa anasema hata kama mchizi akifa leo, yeye na mwanae watasherehekea. Na atamkuza mwanae mwenyewe bila baba, kisha akaondoka. Unathubutuje wewe? Unaniita mimi mfu? Fola njoo hapa. Mara kiza. Kesho yake asubuhi hapa nyumbani, nyumba ikawa imevurugika kishenzi. Mchizi naye kalala kwenye ngazi, midamu kibao kwenye shati. Ngoja, itakuwa alimpiga mke wake huyu jamaa. Akawa anajaribu sasa kukumbuka, lakini kumbukumbu zinaishia kwenye kutupiana maneno tu pale. Baada ya muda Tunde akaja hapa ndani. Akauliza kinaendelea nini humo? Mchizi naye akauliza Tunde, kimetokea nini hapa? Mimi ndo natakiwa kukuuliza hilo swali. Kwa nini na damu kwenye shati langu? Fola, kinaendelea nini we mzee? Tega anasema mimi sielewi. Mchizi akasema umenitumia meseji na umenipigia simu, inaonekana kuna dharura. Mchizi akashangaa, nimekupigia? Mchizi akasema ndio umenipigia. Fola! Wakiwa wanaendelea kuhamaki, polisi wakaingia. Nyie akina nani? Mr. Tega, tumepokea taarifa kwamba kuna tatizo kwenye hii nyumba. Kwa hiyo unatakiwa kwenda na sisi kituoni haraka iwezekanavyo. Mchizi akashangaa, ripoti? Mnaongea nini nyie? Fola! Mr. Tega, tafadhali usijaribu kufanya hili jambo kuwa gumu. Tunde akamwambia wewe nenda nao tu, mimi nitakuwa nyuma yako. Kwa hiyo akaondoka na Tega, upelelezi ukaanza. Dada wa kazi anaulizwa, anasema alikuwa anawasikia wanagombana tunakurushiana maneno, hajui zaidi. Tega naye akaletwa kuhojiwa, akaulizwa mke wako yuko wapi? Mchizi akashangaa, mke wangu yuko nyumbani, kwani vipi? Kimetokea nini masaa 48 nyuma? Mchizi akasema kama nilivyosema awali, tulikuwa tunasherehekea miaka 5 ya ndoa yetu na tulirudi nyumbani, tuliongea na hivyo ndo vitu ninavyokumbuka. Mpelelezi akauliza mliongea tu? Ndiyo, niliongea na mke wangu, kwani hilo ni tatizo? Hapana, wala sio tatizo. Haukugombana naye huo usiku? Mchizi akasita kujibu, kisha akasema ndiyo tuligombana kama kapo nyingine tu zinavyofanyaga. Sasa kwa nini kwenye stori yako hujalitaja hilo? Pia mpelelezi akamjuza kwamba damu zilizokuwa kwenye shati yake ni za mke wake.
Kwa hiyo kutokana na ushahidi uliopo wanamfungulia mashtaka mchizi kwa mauaji ya Mrs. Folashade Obaro. Na nikamata mimi, chochote utakachosema kitatumika kama ushahidi dhidi yako mbele ya mahakama. Pia una haki ya kuwa na wakili, kama una sisi tutakupatia. Mchizi akapigwa na bumbuazi ya kuelewa, na kama hivyo tu mchizi akatupiwa gerezani. Kwa hiyo mpaka hapa tumeshajua sababu kwa nini mchizi yuko gerezani. Ni alimuua mke wake. Alimuuaje? Tutajua huko mbele. Mchizi akalia kishenzi, na kutokana na uzito wa kosa alilokuwa anashtakiwa nalo akanyimwa nafasi ya kupewa dhamana. Akatupwa gerezani kabisa asubiri siku ya kesi yake kusomwa mahakamani. Tega anaendelea kusimulia, anasema alikuwa anajihisi kama samaki nje ya maji na ilikuwa ni ngumu sana kwake kuzoea mazingira. Akawa anakumbuka sana familia yake na maisha yake ya furaha na amani. Chakula cha gerezani nacho kilikuwa kinamshinda kabisa. Usiku nao ikawa ni changamoto kupata usingizi sababu ya mbu wengi. Lakini taratibu akaanza kuzoea mazingira, kwa sababu kuna washikaji wamekuwa hapa kwa miaka mingi na bado ana matumaini na maisha. Hawa ndo watu walikuwa wanampatia nguvu jamaa. Kuna mwana anaitwa Ragged alikuwa kachoka tu kufanya kazi akajifanya kaumia mguu. Tega akaanza kumsaidia pale, akamsaidia akamsogeza pembeni. Afande, huyu mtu anahitaji huduma eti. Ragged, kimetokea nini tena? Mimi mguu wangu unaniuma bana. Kama msiponipa kitanda mimi nitakufa hapa. Abeg. Afande mwingine akatoa tangazo kwamba ni muda wa kupata chakula na leo Gadus anagawana chakula. Ragged akaamka. Gadus kivipi sasa? Yaani Gadus inawezekanaje? Yaani Gadus achukua chakula wakati mimi niko hapa? Tega akawa anashangaa, huyu mtu si anaumwa mguu? Yule afande wa mwanzo naye akauliza, wewe si ulisema mguu unakuuma wewe? Mchizi akakumbuka hivyo akarudi tena kwenye maigizo. Ile situation ilimwacha mdomo wazi Tega. Basi hivyo hivyo taratibu Ragged na Tega wakaanza kuwa marafiki. Wakawa wanakula stori za hapa na pale na nini, na kwa kuwa Ragged kakaa hapa kwa muda kidogo, hivyo wakawa wanampa Tega experience ili aelewe vizuri vitu vinavyokwenda. Ragged akaanza hadi kumpigisha gym yake, akampa sheria zote, vitu vya kufanya na kutokufanya, kuheshimu wakulu ambao mara nyingi waga waonekani, lakini asiwe mnyonge, yani abalance tu. Asiamini mtu yoyote, asichukue chakula kutoka kwa yoyote. Pia Ragged alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchokonoa makufuli, na alimfundisha pia Tega namna ya kufungua haya makufuli. Siku kadhaa mbele washikaji wakaja kumtembelea. Tunde akawa anamhakikishia Tega kwamba atafanya kila kitu hata kama kitagharimu uhai wake, ila sio Tega kuozea jela. Kwa sasa yupo kwenye mchakato na wanasheria wanamfanyia mpango apate selo peke yake VIP. Akamhakikishia sana. Akarudia tena kauli yake ya kwamba ni heri afe kuliko kumwacha Tega aozee humu jela. Mchizi akaweka matumaini yake yote kwa rafiki yake. Kisha akamuulizia mwanae. Tunde akamwambia anaendelea vizuri sana na anafanya vizuri sana kwenye masomo yake. Mpaka siku hizi kaanza kuchora rocket. Tega akasema kama Elon Musk, huyo ni kijana wangu bana. Mchizi akamsisitiza Tunde kwamba akamwambie mwanae kwamba anampenda sana. Basi bana, urafiki wa Tega na Ragged ukaendelea kukua kwa kasi. Mara zote wakawa pamoja, hasa mida ya kazi. Ragged alikuwa anampa faraja sana mchizi. Lakini kipindi chote hicho Tega hakujua kumbe Ragged pia kuna vitu vinamtafuna moyoni. Kuna siku alimkuta analia kakaa peke yake. Ikabidi ambananishe ajue shida nini. Ndo mchizi kuanza kumuelezea sasa stori yake ilivyokuwa. Kwanza akamuuliza, hivi Tega unajua kwa nini niko hapa? Tega akasema nilisikia washikaji wanasema ulishikwa na madawa sijui. Tega, hayo madawa wala hata sio cocaine. Sio madawa ya hivyo. Niliiba Panado tu. Panado? Ndiyo, mimi nina mtoto wa kike wa miaka 12. Binti yangu, tuligundua kwamba ana tundu kwenye moyo. Tega, mimi nilikuwa ni konda wa daladala. Niambie wapi ningeipata hiyo milioni 13. Daktari alisema nipeleke hiyo hela ndo amfanyie operation. Sasa natoa wapi milioni 13 na mimi ni konda wa daladala ndo kazi yangu. Nilishindwa hata kununua dawa za walau kumtuliza hali yake. Siku moja tuko nyumbani mtoto akaanza kulia, kichwa kinauma. Alikuwa na garagara chini, unadhani ningefanyeje? Nikaingia mtaani, kulikuwa na duka la dawa karibu, nikachukua kile kikadi kimoja tu cha Panado. Tega ndo akanikamata na leo niko hapa. Tega, niko hapa na siwezi kumuona mwanangu wala mke wangu. Wala hata sijui nitawaona lini, sababu hawajapanga hata siku ya kusikilizwa kesi yangu. Yaani hata sijui. Leo nimesikia mke wangu, nilimpigia mke wangu, si unajua tena waga kuna njia natumia kuongea naye. Kaniambia kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Hajui hata kama anaweza kumtunza mtoto wetu. Ile story ilimgusa sana Tega. Tega akamwambia tu kwamba wewe ni baba mwema sana. Jua tu kwamba binti yako ataishi na wewe utatoka kwenda kumuona. Ragged akawa anasema tu amen, amen. Uweza amini, Tega akamuita Tunde na akamwambia akamtumie mke wa Ragged milioni 14. Tunde akawa na hojioji, mwisho akakubali maana mchizi ni bosi. Siku kadhaa mbele washikaji wako nje wanafanya usafi, Ragged akaja race kinoma. Tega! Tega! Umefanya nini sasa? Umefanya nini mzee? Tega, umefanya nini wewe? Akamkumbatia kwa msaada alompatia kutegemea kabisa maskini. Baadaye akapata muda wa kuongea vizuri, Ragged akamshukuru sana na akamwambia atakuwa upande wake kila siku kwa sababu kamsaidia sana. Yuko tayari hata kumweka kofi ya fande kwa ajili yake. Basi bana, Tega akaendelea kusimulia. Anasema wiki kadhaa zikapita, Tunde hajaja kumuona wala hata kutuma barua.
Badala yake akaja mfanyakazi wake anaitwa Ini na akampa taarifa za kushtusha sana kwamba Tunde amekuwa akihamisha pesa kutoka kwenye akaunti za kampuni kwenda kwenye akaunti binafsi. Tega jicho likamtoka. Tunde? Ini akasema ndio. Kwa nini sasa? Na sio kama kuna project kubwa mnafanya sasa hivi, si ndio? Kabisa. Kwa hiyo CFO amekuwa akifuatilia hii miamala kwa wiki kadhaa sasa, lakini mimi ndo kanijuza juzi tu hapa, na amesema hata ajui amwamini nani. Mchizi akasema sawa, na imani atakuwa na maelezo ya kutosha kwa haya yote. Pia Ini akasema Tunde siku hizi haji tena ofisini. Mchizi akasema wow, ni sawa, pia nitaongea naye, lakini nashukuru sana kwa kunijuza haya. Basi wakaagana pale, mchizi akarudi gerezani. Akaja moja kwa moja kwa Raged akamuomba amsaidie kwa namna yote aweze kupiga simu. Raged akamleta kwa washikaji zake huku. Mzee, nataka kumuona Boyo. Boyo yuko bize. Umepagawa sio? Unamaanisha nini Boyo yuko bize? Hem, toka hapa, wewe kichaa nini? Mchizi akasogea pembeni, washikaji wakaingia. Boyo! Boyo! Raged, una shida gani? Unasumbua wakati wa kuwa amepumzika, unataka kuingia matatizoni sio? Wewe nawe umepagawa nini? Unajua mimi sifagilii upuuzi unaofanya, unaongea na mimi hivyo? Mara mkulu mwenyewe akatoka. Ah, baba, hem nyanyuka jare. Tega elewi ina maana na mimi ninyoshe mikono au? Usa kauliza, ah, Raged, nini kimekuleta? Giant, tafadhali, rafiki yangu hapa anataka kuongea na mshikaji wake, lakini pia hajamuona mwanae toka wamemfungia humu. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsaidie ili aweze kuongea nao. Kwa bahati nzuri bosi naye alikuwa anamjua Tega. Kwa hiyo akamcheka kishenzi, sijui Tega alikuwa anashauri watu nini huko. Na mwisho akafanikiwa jambo lao. Hivyo akamuita Tunde. Tunde akaja, mchizi akaanza kumuhoji sasa kuhusu pesa kuhamishwa kutoka kwenye akaunti ya kampuni kwenda akaunti binafsi. Tunde akajitetea kisiasa tu kwamba anahamisha hivyo kwa sababu sio wawekezaji hawataki kufanya kazi na mhalifu, kwa hiyo anatengeneza akaunti mpya ambayo iko na jina la mwanae, kwa hiyo kila kitu kiko salama. Mchizi akasema anafanya yote kulinda tu kampuni ambayo ameipambania kwa miaka, mpaka chozi likamtoka. Je, ni chozi la kweli ama la kitapeli tu? Mchizi akamtia moyo sana mpaka Tega akapata amani tena, akajua kila kitu kiko sawa. Lakini baada hapo Tega anatuambia tena kwamba alitegemea baada ya hiyo siku vitu vingeenda poa, lakini hapana. Ukimya tena ukatawala. Akajaribu sana kumpigia Tunde bila mafanikio. SMS nazo akawa ajibu na akaacha kabisa kumtembelea. Lakini mchizi hakukata tamaa, aliendelea kupiga sana simu. Ndipo siku moja akajaribu kumpigia video call. Simu inaingia huku upande wa pili, Abidemi ndo yuko nayo karibu. Akajaribu kumwita baba, yani Tunde ndo baba. Akaona kimya, akaisogelea mwenyewe akaipokea. Hey, Abidemi, unaendeleaje mwanangu? Nimefurahi sana kukuona, nimekumisi sana. Kwa hiyo anko amekuachia simu yake. Huku nako Fola naye ndo anatoka chumbani anamuita Abidemi. Mwanangu, unaongea na nani hapo? Tega akaisikia ile sauti. Baba yako eh? Kaniambia yuko njiani anakuja. Tega akasema Fola. Fola akaichukua simu akaikata haraka haraka. Ana hema kishenzi. Akaanza kumfokea mtoto tena kwa kupokea simu ya baba yake. Akamtimua aende chumbani kwake huko. Huku Tega akajiuliza kumbe Fola ni mzima aisee. Siamini macho yangu. Lakini hem ngoja, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hapa. Huyu mama si alikufa jamani, imekuwaje tena? Ndo tunapewa sasa stori ilivyokuwa. Kile kipindi ambacho Tega na Fola walikuwa waelewani sababu ya mchizi kukosa muda, kuna siku Tunde alikuja hapa nyumbani na Fola akaanza kumsomea kesi yote ilivyokaa. Na mwisho akadondokea mapajani kwa Tunde huku analia, na mchizi naye akaanza kuongea maneno matamu kwa mke wa rafiki yake. Jamani jamani, eti ningekuwa mimi ndo mumeo nisingechagua kazi badala yako wewe. Kwa hiyo hapo ndo alipoanzia. Tunatupwa tena nyuma. Washikaji wakajikuta wameingia kwenye mahusiano na Fola alikuwa tayari kufanya chochote ili atoke kwenye hii ndoa. Alafu kumbuka pia Fola alikuwaga anampendaga Tunde toka chuoni huko, ndio Tunde akampatia dawa ya usingizi. Kwa hiyo kipindi wako kwenye kumbukizi ya siku ya ndoa yao, mchongo ulikuwa kitambo mno umeshasukwa. Kwa hiyo ile wakati Tega anaongea na injinia Badu kwa simu, Fola alimwekea yale madawa kwenye kinywaji. Na ndo maana alivyorudi baada ya kuongea na simu akawa anamlazimisha sana anywe mpaka amalize kinywaji. Na baada ya kinywaji wakaishia kurumbana tu. Fola akaenda chumbani alafu Tega akapoteza fahamu akaanguka kwenye ngazi. Baada ya muda Fola akarudi na akamuita Tunde. Wakampulizia mchizi damu kwenye shati lake. Tunde akachukua simu yake akajitumia mameseji kisha akamwekea pembeni yake. Fola akajipaka damu kwenye makalio alafu Tunde akaanza kumburuza, yani kama vile mchizi alimuua, alafu akaanza kuvuruta mwili ili kupoteza ushahidi. Dada akavua mpaka wigi akaacha pale, dondosha maua chini, tupa mamito huko, kisha wakaondoka. Tunde naye akaishusha ile picha yao akiwa pamoja akaitupa chini. Hivyo ndo ilivyokuwa. Kwa hiyo mchizi alivyorudi, Fola akamuelezea kwamba jamaa akamuona kwenye video call. Tunde akawa anamtia moyo tu kwamba ana uhakika kama kamuona, na hata kama alisikia sauti yake ataifanya nini sasa hiyo sauti? Hemu acha uzee jela kwa amani bana, sisi tuna furaha eti. Hawa watu wana roho mbaya sana. Fola akauliza lini sasa tunasafiri, maana unanipiga kalenda tu na mimi nimeshachoka kutoka huko nje, nimejifunga sura, nimechoka yani. Mchizi akampanga tena kwamba kuna mchongo akiumalizia tu anaondoka. Akamchapa na busu zito. Huku gerezani mchizi akaanza kupanga njama za kutoroka. Hawezi endelea kukaa humu ndani wakati ameshajua ukweli.
Rugged naye akamgundua mshikaji wake kwamba kuna mpango anausuka na ni wa kutoroka. Siku kadhaa mbele, Rugged akaja na taarifa njema kwa mshikaji wake kwamba kuna wanasheria wa kujitolea wamejitolea kumsimamia yeye kwenye kesi yake. Wakafurahi kishenzi. Kwa hiyo Rugged muda sio mrefu anatoka. Basi bana, siku ya kutoroka ikafika. Makufuli anachokonolewa asingeweza kufanya hivi bila msaada wa Rugged. Akavuka sehemu hatari hatari zote. Mara akashikwa bega, kugeuka kabanwa mdomo. Kumbe alikuwa ni Rugged bana. Kumbuka alimgundua mchizi kwamba anataka kutoroka, hivyo akaamua kuungana naye licha ya kwamba yeye alikuwa anaelekea kutoka muda sio mrefu. Na alimwahidigi jamaa kwamba atakuwa upande wake kwa kila jambo kwa sababu alimsaidia sana kumtibia binti yake. Rugged ni rafiki mwema sana ambaye anatunza ahadi zake. Kwa hiyo akapambana kwa pamoja, ilibaki kidogo tu ashikwe, lakini wakatokea kwenye kishimo ambacho Rugged alikuwa amekichimba toka kitambo. Kumbe mchizi na yeye bana alikuwaga na plani zake za kutoroka toka kitambo. Kwa hiyo alikuwaga na umong'onyoa huu ukuta taratibu, alafu anauficha na majani. Kwa hiyo akapita hapo akaingia uraiani kama vile wale wana wa Marekani. Tega akaja moja kwa moja kwa Ini, ile Ini anafungua mlango hivi akastuka kishenzi. Basi akamkaribisha ndani na mchizi akamuelezea kila kitu kwamba Fola ni mzima na anaishi na Tunde rafiki yake kipenzi. Akamwambia pia kwa nini katoroka na mpango alionao. Tega anasema japo alikuwa hamwamini Ini lakini hakuwa na namna. Ini akampokea jamaa na akamwahidi kumsaidia. Mchizi akaomba kwanza simu. Ini akampatia kisha akanyanyuka kwenda kumwandalia chakula na maji ya kuoga. Huku mchizi akatoa namba mfukoni kisha akaanza kuandika kwenye simu na akapiga. Alimpigia Rugged. Kesho yake taarifa zimechafukwa, media zinaripoti kutoroka kwa hao wafungwa wawili na wakatoa naira milioni 5 kwa yoyote atakayefanikisha kuwapata. Ini akasema naira milioni 5. Kisha akachukua simu yake akampigia mtu anaitwa Officer Kingsley. Huyu dada anatoa taarifa jamani. Huku Fola anaosha vyombo, mara mlango unagongwa. Ile kwenda kufungua na kutana uso kwa uso na Tega. Akajihisi baridi mwili mzima. Mchizi akaingia mpaka ndani. Wanawake tena kama kawaida. Akaanza kuomba msamaha huku analia. Mchizi akamuuliza kwa nini umenifanyia hivi licha ya kukupa kila kitu? Fola anaomba misamaha tu. Mara akatokea Tunde akasema ni babako, huku anasogea taratibu. Hello Mr. Tega. Kwa hiyo unafikiri utamuomba msamaha, kusamehe, alafu muende mkaendelee na maisha yenu, mimi nakuaje? Fola akamkataa mchizi kwamba huo wote ulikuwa ni mpango wake, alimshawishi tu. Tunde akasema hemu acha uongo wewe, ulikuwa kwenye huu mpango na ulishiriki 100%. Tega akamuita Tunde, ndiyo Mr. Tega. Mkavu, we ni rafiki yangu. Rafiki kweli? Yaani unasema mimi ni best friend wako wakati uliniibia idea yangu. Yaani idea nzima ya kupelekea kampuni kufanikiwa mimi ndo niliitoa. Eti anakumbushia kipindi kile chuo alivyotoa ile idea, eti ndo anadai imesababisha mafanikio ya kampuni. Yaani ni sawasawa na kilimo cha matikiti kwenye daftari na shambani. Tunde alifanya kwenye daftari ila Tega aliingia shambani kabisa. Kwa hiyo Tunde anadai kwamba kupewa cheo cha CEO ilikuwa ni kama dharau. Angepewa cheo cha juu zaidi walau hata co-founder wa kampuni. Watu hawana shukrani jamani. Mchizi akamwambia nilikutafuta wewe na nilikufanya ukawa hivyo ulivyo sasa hivi. Nilisimamisha hii biashara peke yangu, nikakuweka wewe na nikaanza kukulipa mshahara. Hebu acha tamaa. Tamaa. Tunde akaendelea kulalamika kwamba alikuwa anastahili zaidi ya kile alichopata. Tega akamwambia tu kwamba utajutia hili, kisha akaondoka. Nijutie nini wewe Tega? Unaongea nini? Hebu angalia. Fola akamshika bega mchizi. Huyu nani tena? Ile Tega anafungua mlango tu hivi, Ini na Rugged wakaingia. Ini akamuuliza umerekodi kila kitu? Mchizi akasema ndio, kisha akampatia simu. Polisi wako wapi? Rugged akawastua waingie. Wakaingia polisi wale wale waliomkamataga Tega mwanzoni. Ini aliongea nao vizuri na hiyo kesi kawageukia wao, wakawekwa chini ya ulinzi. Muda huo Rugged anawatukana tu, malaya nyie, nyie ni malaya. Hem, sogeni huku, sogeni mpite huku. Polisi wakamwambia tunaanza na wewe, mchukueni. Rugged akachukuliwa, kumbuka kesi yake bado haijaisha. Basi wote wakachukuliwa wakapelekwa kituoni. Mpelelezi akamwambia Tega kwamba ile audio waliorekodi ilikuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba mchizi hana hatia na inatosha kabisa kuwaweka Tunde na Fola gerezani kwa utapeli na wizi, kutunga ushahidi wa uongo na kutoa taarifa za uongo. Lakini kwa Rugged ilikuwa ashtakiwe zaidi kwa kushiriki kutoroka gerezani, lakini mwanasheria wake aliweza kumsaidia mchizi kuingia dili na polisi kwamba atakuwa mtoa taarifa wao wa siri kwa chochote kinachoendelea mtaani kwake anapoishi, na atatakiwa kuripoti kituo cha polisi mara kwa mara akiwa na taarifa kadhaa inapohitajika. Kwa hiyo baada ya kila kitu, hebu mcheki Rugged anavodunda. Washikaji wakanyoka moja kwa moja mpaka nyumbani. Hatimaye Tega akakutana na mwanaye tena baada ya kipindi kirefu sana. Tega anafunga kwa kusema kwamba amepoteza kila kitu, mke wake, kaka yake, mpaka kazi yake, lakini yupo tayari kuanza tena kwa anayo sababu ya kupumua, sio kwa sababu yake bali kwa ajili ya mwanaye. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa To Be a Friend. Yupi ni rafiki wa kweli? Na je, wewe unaweza kuwa rafiki wa kweli? Hem, niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life haisimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Bits. E7 Bits, E7 Bits. Ah, YouTube channel ni moja tu E7 Bits. Hata kama ilikata.